Wa kampeni za ubunge ambapo ndugu Mbaruk Hamur Habib yeye ndiye ambaye anakwenda kugombea katika jimbo hili kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na leo hapa atakuwepo naibu katibu mkuu CCM Zanzibar Juma Abdalla Sadala maarufu Mabodi. Atakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza na Wazanzibari katika ufunguzi wa kampeni za uchaguzi mdogo katika jimbo hili la Konde, jimbo lililokuwa na utata kidogo. Na kuletea moja kwa moja matukio haya mwanzo mpaka mwisho katika hatua hii ya mwanzo ya ufunguzi wa kampeni hizo.
Hivyo ving'ora vyao tunavyowapigia, kama CCM wengevipata wapi? Bana idi ya Chama Mapinduzi nitakulinda.
Na hawa ni baadhi ya wale ambao walipanda katika kiriri kuweza kumnadi mgombea, lakini pia kuelezea uchaguzi huu namna ambavyo chama cha CCM kimejipanga katika jimbo hili la Konde.
Naomba niwaambie kwamba haki hainunuliwi. Waache kutembea na mikoba ya pesa, haki hainunuliwi. Wao wanasema kwamba jimbo washaachiwa, mbona wanakimbia na mikoba ya pesa kila chochoro? Waelewe, kavu kavu, tutakutana kwenye vituturi.
Ndugu mgeni rasmi, tupo Kifundi, jimbo la Konde, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Wageni wetu wote mliokuja kwa shughuli yetu hii, karibuni sana na mjisikie mupo nyumbani. Tuliwaambia siku ya tarehe 18 kama tutashinda. Tulishinda hatukushinda? Tulishinda hatukushinda? Wanapita wakijidanganya eti jimbo wataachiwa wao, wasahau. Tumekuja kikweli kweli. Tuna ibara yetu ya 5(1). Hii ndiyo tunayoisimamia. Hii ndiyo tunayoisimamia na tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. CCM oye! Wanapita wakisema hivyo. Tulisema kwenye viriri kama hivi tarehe 18 kama tutashinda, na leo tunasema kwenye kiriri hichi, waikumbuke na hii saa, waiwekee kumbukumbu, ifikapo tarehe 9 mwezi wa 10 tunashinda mapema.
Ari iko pale pale, vijana mmehamasika, kwa hiyo sina wasiwasi, najua ushindi upo. Tena saa 5 tushamaliza kazi.
Mara ile tulifanya uchaguzi tarehe 18, mara hii tarehe 9. 9 na 9 ngapi? Na wameitwa na katibu hapo, tumesema wale nani mashoga, tumeshawapiga bao la kwanza tarehe 18. Tarehe 19 bao la pili. Wakitaka tena tutawaongeza. CCM oye!
Imani ya kuweka kiongozi, chagua kiongozi ambaye ana imani na wewe. Usichague kiongozi tu kwa utashi au wa utani. Hawa kwa vile ni watani, hata ukawashinda, hata ukawafanyia nini, wao watabakisha na ukaidi. Waswahili wasema asiyekubali kushindwa. Mara hii tukiwashinda, wakubali kushindwa kwa sababu ndio gemu. Wasiseme wanaibiwa, haiwezekani kuibiwa. Ulipoibiwa wewe ulikuwa hupo? Kwa vile mwenyewe ulikuwa upo, kuwa mkweli. Hebu ukishindwa sema nimeshindwa. Kwani hiyo miaka iliyopita sio walitushinda Ngapi? Tulisema, tulilalamika.
Na hatimaye naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Juma Abdallah Sadala Mabodi akazungumza kuhusiana na uchaguzi huu, lakini pia akamkaribisha mgombea wa ubunge kupitia chama cha CCM katika jimbo hili la Konde.
Tumekuja kuelezea sera za Chama cha Mapinduzi na kwa nini tushinde. Waliokuja wengi wamezungumza ibara ya 5, wamezungumza nini. Mimi nitazungumza kwa nini tushinde, kwa sababu tumetoa ahadi na tumetenda na tutatenda. Sisi hatuendi kinadharia, itakuwa itakuwa itakuwa, hakuna. Tumesema tumejenga barabara, tumejenga. Nendeni Mwakangale mtaona. Tumesema tumejenga visima, tumejenga. Nendeni Msuka mtaona. Tunachosema tunatenda. Na barabara nyingine zitakuwa zimejengwa. Mmemsikia mheshimiwa amesema kilomita 200 za barabara za ndani na 200 barabara kuu tutajenga. Sisi hatuna nadharia hivi. CCM oye! CCM oye! Ala ala, hiyo imependa hiyo. La pili, tuna rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais na Jemadari Mkuu, Rais Samia Suluhu Hassan. Anawaka hawaki, anawaka hawaki. Tena si kifukufuku, anafanya wafawahisha Umoja Mataifa sijui nini, ndio namna hiyo tunafanya hivi. Haya yote tuyaache, tutoe jimbo hili kwa upinzani, wakati wao wanaweza kukaa na wakashirikiana na mbunge Mwalimu Mbaruku. Ilo swala.
Ndugu wananchi, naomba kura zenu za dhati munipatie mimi mgombea wa Chama cha Mapinduzi, niende kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na serikali, ili na mimi waweze kunikubali tupate maendeleo katika jimbo letu. Mimi mtanipa kura? Wananchi mtanipa? Naomba mikono juu. Katika watu ambao wanastahiki kutoa shukurani kwa Chama cha Mapinduzi ni wananchi wa Kifundi. Naomba mkumbuke miaka michache tu nyuma, hata 10 haitimii, wananchi wa Kifundi ilikuwa barabara ya Wete Konde ni mbovu. Tukihiari kwenda Konde, kama kwa safari ya Wete, tukihiari kwenda Konde, tukapande daladala, tukashuke Madenjani, tupande gari nyingine twende Wete. Uongo kweli? Sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi imenyoosha barabara ya lami kutoka Wete hadi Konde. Sasa hivi hakuna anayezunguka huku tena. Hilo moja. Hilo moja. Lakini wananchi pia naomba niwakumbushe kitu chengine. Akina mama si muda mrefu walikuwa wakitaka kujifungua lazima wapande gari na kuelekea Wete au Micheweni. Kweli si kweli? Leo serikali yetu ya Zanzibar imetuletea vituo vya afya vya daraja la pili vipo ndani ya jimbo la Konde. Wakina mama wanajifungua wakiwepo Konde. Lakini pia tunacho kituo kidogo cha afya Kifundi hapa, kile pale hakitafuti kile pale, hatuna haja kwenda mbali. Hiyo la pili. Lakini la tatu, waheshimiwa wananchi, mimi nawaita waheshimiwa kwa sababu ni wakuu wangu sasa hivi, nahitaji kura zenu. Waheshimiwa wananchi, kijiji cha Kifundi, naomba msisahau, ilikuwa tunatega maji usiku usiku, maji kutoka Konde usiku usiku, na maji usiku usiku yenyewe Kuna baadhi ya mitaa hayafiki. Leo kwa juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, baada ya kuona dhiki ile wananchi wake wa Kifundi, imetuchimbia kisima ambacho kipo ndani ya mtaa wa Kifundi, kisima ambacho kina maji mengi. Tunatumia Kifundi na tuna uwezo wa kuwasaidia wenzetu walioko nje ya Kifundi. CCM oye!
Sasa inabidi nimkate, maanake mambo mengi sana ya kiilani, mambo ya yote atakuwa kutekeleza, au sio? Anajua hajui? Haya, sasa mnamuona? Mnamuona? Tampa kura zote. Sasa baada ya mimi kumpa ilani, ile ilani tulompa nani? Mpemba Faki, sasa anampa mwenziwe kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kwa
Mwalimu Mbaruk atoe kifundi, anatoa kifundi. Anatoa kifundi, atoe kifundi. Hii ni hidaya. Waheshimiwa waliopita wamesema tumeshafanya mengi. Hapo kando tu kuna barabara mheshimiwa, hata ukigaragara humi. Ni CCM hiyo. Kweli si kweli? Juzi tumeanza, tuliahidi tukaanza. Nasari tunayo hapo juzi. Sasa tumeambiwa kwamba kuna shule kubwa ya kisasa inaenda kujengwa. Mwalimu Mbaruk, mimi ninaumia sana kuwakuta watoto wadogo sana miaka 6 wanafuata elimu ya msingi Konde. Dunia hii ya ubakaji, kweli tuache wale? Tukimaliza NASA tunaomba inshallah shule ya msingi itaendelea hapa hapa na Mwalimu Mbaruk ataisimamia kupitia Chama cha Mapinduzi. Sisi wewe. Kwa kuwa Mwalimu Mbaruk ni mwalimu, naamini na yeye anaumia kama mimi naitokea Msuka, nikitoka Konde na wakuta watoto wadogo wanatembea kwa mguu wanaenda wapi? Miaka yote 25 hii mifuko ya jumba haikuwepo. Mwalimu Mbaruk anatosha kabisa, anapendeza, anatosha. Na change inabakia. Jingine tu kabla ya kuombea kura na kinyimbo changu kidogo tu naomba tuitikie. Hivyo vinyora vyao tunavyowapigia kama CCM wengevipata wapi? Bana idi ya Chama Mapinduzi nitakulinda. Inshallah naweza kusema Msuka. Lakini niwashukuru sana kwa kunichagua kwa kura nyingi sana. Tunaenda vile vile, wanachama ni wale wale, wananchi ni wale wale waliokipigia kura Chama cha Mapinduzi kwa Maalim Sheha, na mara hii ni wale wale, wala hawajafa, ni wawili watatu nao pia wako wamekufa. Tuko pamoja eh?